Katika hii shamba.
Na mahakama ya Isiolo imeandaa siku ya wazi ya mfumo mbadala wa utoaji haki, mkutano uliowakutanisha washikadau mbalimbali wakiwemo wazee wa jamii zinazoishi Isiolo, maafisa wa serikali ya kaunti pamoja na wakazi wa eneo hilo katika viwanja vya mahakama ya Isiolo. Akizungumza na wanahabari baada ya mkutano huo, jaji wa Isiolo Sophie Chirchir Chebet amesema kuwa tangu kuanzishwa kwa mfumo huo mwaka 2022, jumla ya kesi 131 tayari zimetatuliwa kupitia njia hiyo ya kijamii ya utoaji haki. Jaji Sophie amesisitiza kuwa licha ya mafanikio hayo, kuna makosa makubwa ambayo hayawezi kushughulikiwa kupitia mfumo huo, akibainisha kuwa kesi za ubakaji wa watoto, ugaidi pamoja na zile za ufisadi zinapaswa kushughulikiwa kupitia mahakama rasmi za kisheria. Mwenyekiti wa baraza la wazee wa Isiolo Mzee Abdullahi Gonjobe amewahimiza wakazi wa Isiolo na jamii zote zinazoishi eneo hilo kukumbatia mifumo huo kama njia mbadala ya amani na utatuzi wa migogoro ya kijamii na kesi nyepesi.
Isiolo County is actually the pioneer of the alternative justice system. It has been running now for a number of few years, and the results are very, very impressive. Since the year 2022, up to date, we've had 168 cases falling under the alternative justice system, and so far 131 have been resolved. We have a few cases that we don't encourage alternative justice system. Cases of defilement of children are very sensitive, so you will not find the court referring those cases to the alternative justice system.
Through this initiative, also Governor has given a commitment to support the 15 elders who will be going to Embu for the bigger agenda of the same system, and we are sure that it will bear fruit and it will still support our communities.
Kufuatia ongezeko la visa vya matumizi ya makundi ya vijana kuzua